Mtazamaji wa Djstv, hapa tuko skuli ya Nungwi na kitendo ambacho kinafuata kwa siku ya leo, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nungwi Simai Hassan Sadiki anatoa mifuko 50 kwa ujenzi wa skuli ya msingi Nungwi. Sasa mi moja kwa moja nikupeleke tukashuhudie mifuko ya saruji yale wakikabidhiwa uongozi wa skuli ya Nungwi.
Kwa wazima wa afya na kufika hapa leo katika hafla hii fupi ya makabidhiano ya mifuko 50 haya ambayo katoa kiongozi wetu mbunge wa jimbo la Nungwi kwa ajili ya kuchochea au kuongeza nguvu za ujenzi wa banda la skuli. Tunafanya hivi katika hatua ya kujikwamua kutokana na idadi ya watoto tulionao madarasani, kwa sababu darasa moja hivi sasa kwa taarifa kwamba tuna watoto karibu 147. Hili ni swala gumu na linampa wakati mgumu mwalimu kuzivuta hisia za watoto 147 akazipeleka kwenye topic ambayo anaisomesha. Kwa maana hiyo, hiki kidogo ambacho amekipata mwenzetu katuletea hapa, tukikabidhi kwa kamati ya skuli na walimu ili kichochee ujenzi wa mabanda ya skuli.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya kamati ya skuli ya Nungwi Msingi, kwanza niwashukuru kamati ya mbunge na walimu wangu mliopo hapa kwa kuhudhuria katika hafla hii fupi ya makabidhiano ya saruji ambayo tumeletewa na mbunge wa jimbo la Nungwi Mheshimiwa Simai Hassan Sadik, kwa kuona shida au changamoto ambayo inatukabili katika skuli yetu. Kwa vile sisi wajumbe wa kamati tumeanzisha madarasa, ujenzi wa madarasa 6 kama inavyoonekana hapo. Kwa hiyo kwa jitihada zetu tumefika hatua hiyo, na mwenzetu katuona, ametuletea saruji hii kwa nia ya kuendeleza huu ujenzi. Kwa hivyo nishukuru, hiki mimi nasema sio kidogo, ni kikubwa, na pengine huu unaweza kuwa ni mwanzo mzuri kwa kutia changamoto kwa wale wengine ambao wana nia njema ya kutusaidia. Kwa hiyo nimshukuru sana mbunge na kamati yake kwa kutusaidia. Nasema asante sana, Mungu ambariki mbunge na kamati yake.
Mwakilishi wa mbunge wa jimbo la Nungwi, walimu wenzangu, mwenyekiti wa kamati na sote tuliokuwepo hapa, tunashukuru sana kwa fursa hii ya msaada ambao tumeupata katika kuendeleza suala zima la elimu. Sisi kama walimu tunajua hali halisi ilivyo katika skuli ya Nungwi kwa sasa. Kwanza, jambo la msingi kuondokana na wanafunzi kuingia asubuhi na mchana, hili ndio lengo letu, lakini pia kupunguza idadi ya wanafunzi ndani ya madarasa na kumfanya mwalimu afundishe kwa wepesi ndilo lengo letu. Kamati yangu ya skuli kwa sasa imelenga kwamba tuondokane na jambo hilo ifikapo mwaka 2023 la watoto kuja asubuhi na mchana, na kwa hiyo likiwezekana hilo watoto watajifunza kwa ufanisi. Msaada huu uliopo mbele yetu ni msaada wenye thamani kubwa sana kwa sisi kama walimu, kamati na jamii kwa ujumla. Na kama mwalimu kiongozi wa skuli hii, nitoe wito tu kwa jamii, watu binafsi, kampuni, wawekezaji na watu wote ambao wanajua zawadi ya mtoto katika dunia hii kwamba ni elimu, na wakawa na uwezo na wepesi, basi milango iko wazi, waje kutusaidia ili tuende sambamba na sera ya taifa ya elimu kwanza, lakini pia sera ya taifa ya kwamba kila mtoto apate nafasi ya kujifunza. Kwa msaada huu tunamshukuru tena mbunge huyu aliyetoa pamoja na wasaidizi wake, na tunaiomba jamii hizi salamu specially kwa jamii, tunaomba jamii tuwe karibu ili tushirikiane katika ulezi huu ambao tunaendelea nao.
Of course, mpenzi mtazamaji wa Djstv, mengi umeyajua na mengi umefahamu skuli ya Nungwi kwa sasa ambayo inajengwa, lakini tumeshuhudia mifuko 50 mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nungwi. Unajua kitu kimoja ambacho anafanya mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nungwi ambacho ni kitu kizuri sana, anajaribu play kila nafasi, kila sehemu ambayo, kila sekta. Tumeshuhudia madrasa, tumeshuhudia mambo mbalimbali akitoa mchango wake. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nungwi anapaswa kwamba apongezwe, na wengi wanatamani kuwa na mbunge kama huu. Bwana, kwa mengi mengineo usikose kusubscribe channel yetu ya YouTube, andika Djstv, ndo habari ya mjini. Chao.
Wa kwanza kupata video zetu kwa kubonyeza alama subscribe, ikifuatiwa na alama kengele ili uwe kwanza kupata video zetu, bila kusahau kulike, kushare na kucomment.